Mambo ni aje? I hope you're doing good. Uko poa kabisa. Hii hapa ni recap kutoka hapa Lokoma TV. My name is Mr. D Patrick, lakini nakuaga na kawaida ya kuwa na Daddy Cheris na Junior. Leo hayupo, amepata dharura kidogo, so leo mtanisikiliza mimi peke yangu. I hope tutaenda sawa, okay? Yeah, sure. So jamani, kwenye recap leo tuna story nyingi, lakini kabla sijaendeleza story hizo, natamani kujua ile mipango yako ya mwaka 2024 tayari umeshaitimiza? Like kule mwaka 2024 wakati unaanza, najua kuna baadhi yenu mlipanga mipango kwamba jamani, mimi mwaka huu nataka nitimize kitu fulani, kitu fulani na kitu fulani. Je, ushatimiza hata nusu yake au ndo mwaka umekujia vibaya? Na kuna wale ambao wenyewe walisema huu mwaka ni mwaka wa kufosi. Mtuambie basi hapa chini kwenye comment, mmefosi hadi wapi? Na vipi kuhusu zile forcing zenu? Je, zimefikia malengo? Maana kuna kufosi alafu kuna kujifosi. Kwa hiyo hakikisha kama ulipanga huu mwaka huu wa kufosi, hakikisha mwaka ndo huo unakufosi wewe na sio wewe ulikuwa unafosi mwaka kupitiliza. So tuambie hapa chini kwenye comment mwaka wako ulikuwaje. Lakini imebakia siku moja tu, kama sio ni siku moja na nusu, basi siku mbili tunaweza tukasema almost siku moja na nusu. Imebakia siku moja na nusu tu mpaka tufikie mwaka 2025. So vipi kuhusu wale wenzangu wa Vinotebook? Vipi ile mipango yenu tayari imeshaiweka kwamba 2025 mnataka kufanya nini na nini, au labda hamtaki mmejifunza mwaka 2024 mlivyoingia kwa mbwembwe na mbwembwe hazijatimia, mwaka 2025 mnataka muwe watulivu ili mwache mwaka ukiwa unaenda mnauangalia. Okay, I hope kuna mipango mbalimbali ambayo tayari unatamani kuitimiza 2025. Kikubwa imani, kila kitu kinawezekana. Okay, so kwenye story za leo bwana, tuko na story nyingi sana. You know, weekend ilikuwa ni weekend ndefu sana. Uf, yani ilikuwa ni weekend yenye mambo mengi ile kinoma noma. Na katika yale mambo mengi, kuna hii hapa story kuhusiana na show ya Zuchu. Unajua Zuchu amefanya show yake pale Small Planet Sinza, na hiyo ndio ilikuwa talking of the town. So Zuchu amefanya show moja kali sana, amejaza. Mimi tangu nimeanza kuifahamu Small Planet sijawahi kuona ikiwa imejaa kiasi kile. Me personal sijui, labda kama sijafuatilia sana, lakini hii ilijaa sana, na ile design yake ya kuja kwamba kila mtu avae kijora, like na wanaume wavae misuli, ilikuwa ni idea moja kali sana na ilikuwa imeenda poa sana. So Zuchu yeye pia kutokana na show yake kujaza, anasema bila mashabiki zake na watu ambao wanamsapoti asingefika pale. Zuchu ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram katika muda wake sasa wa kutoa hizo shukurani, anasema kwamba usiku wa ujanzidi, aliuita usiku wa ujanzidi, ulifana sana kwa kipekee. Naomba niwashukuru mashabiki zangu kwa mapokezi makubwa ya siku ya jana. Tumejaza mpaka watu wengine imebidi mrudi, mnisamee sana. Imagine. Yani Zuchu alijaza watu kiasi cha kwamba watu wengine ikawa haipaswi kuingia, ilibidi warudi nyumbani. So Zuchu ameendelea kwa kusema nawapenda sana na nawashukuru sana na superstar wangu, asante sana. Akamtag pale it is D Voice, lakini pia ameelezea jinsi gani kuna watu wengine different na kwamba tukiachana na kwamba ameishukuru sana Wasafi, lakini pia amempa shout out Niffer ambaye alipambana kwa kiasi kikubwa sana kuuza hayo madera, alifanya challenge mbalimbali. You know, Niffer ni mtu mmoja akili kubwa sana, so alitumia mbinu nyingi sana mpaka kuhakikisha madera yote yameisha, and of course madera yote kila wakiongeza yanaisha, kila wakiongeza, and that is why kuna watu wengine hawakupata nafasi ya kuweza kuingia kwenye show. So Zuchu ameandika, lakini pia kwa mpambanaji mdogo wangu akamtagi pale Niffer, anasema asante sana, nina deni kwako na nitanilipa kwa vitendo, nashukuru sana. In case ulikuwa hujui kwamba Zuchu na Niffer, Zuchu ni mkubwa, ndo ushaona hapo sasa. Zuchu kamshukuru Niffer na kwa kusema kwamba mdogo wangu, so ni mdogo wake, in case you don't know, ni mdogo wake. Okay, shout out to Zuchu na show yake kali ya pekee, ya kipekee. Unajua mtoto wa kike kusimama pekee yako afu kufanya show kubwa kama ile, that is so big and I'm proud kwamba wasanii wa Tanzania wa kike wanazinduka sana, though wanakuja wachache wachache, like tukitaja namba za juu pale tunamwona tu Nandy Zuchu, Nandy Zuchu, lakini hata wale ambao wana upcoming, tunawaita upcoming, au labda wanaelekea kuwa wakubwa, wajitahidi basi waige mifano kutoka kwa kina Zuchu na Nandy ambao wanapiga show kali na show zinakuwa nzuri ile kinoma noma. Okay, so na story nyingine bwana ni kuhusiana na huyu mwanamuziki mpya kutoka kwenye Bongo Movie amehamia kwenye Bongo Flava. Huyu anaitwa Rose Ndauka. Rose Ndauka bwana ameachia EP yake ameipa jina la Majibu Rahisi. So kwenye EP hii bwana yeye ametoa nyimbo mbalimbali, nyingine ameshirikisha wasanii mbalimbali ikiwepo PTZ na wasanii wengine. So kumekuwa na upinzani na unafiki fulani hivi Unaoendelea katika mitandao ya kijamii ambao unamuinclude Shamsa Ford. Shamsa Ford design kwamba alishawahi kusemaga kwamba Rose Ndauka hajui kuimba kabisa, akomae kwenye uigizaji. And then tukaona katika uzinduzi wa EP ya Rose Ndauka, Shamsa naye ameenda and then Rosie amemuita snitch. Anamuona Shamsa kama snitch kwa sababu amemwambia hajui kuimba. So Shamsa ameendeleza utani huo huku akijirekodi baadhi ya video huku akisema, jamani, mmeona EP imetoka ya shoga yangu Rose Ndauka. Rose Ndauka anajua sana, kuna muda anakuja kama anawataja wasanii wa nje. So design kwamba hii kuna wasanii mbalimbali wamecomment pale chini including Shams, I mean, Official Shilole. Shilole amesema kwamba Shamsa Ford ni mtu mnafiki sana. Huku Hamisa Mobetto pia amecomment kwa kusema kwamba ila Shamsa akamnyoshea mikono juu namna hiyo. So, wewe unaonaje EP ya Rose Ndauka? In case bado hujaisikiliza, nenda kaisikilize. Yeye ameweka link kwenye bio yake ya Instagram accounts huku akiwa ameshaachia magoma yake mengi mengi humo. So, nenda kaisikilize EP na utuambie wewe unaona Rose Ndauka anafaa kuimba au labda kama alivyosema Shamsa Ford kwamba afocus au labda apambanie kwenye kuigiza. Mimi binafsi sina la kusema kwa sababu sidhani kwamba kila mtu anapaswa kuimba, wengine wabaki tu kwenye career zao ambazo Mungu amebariki. Sijui mnaelewa yani. So hapo nyinyi mtajua mimi niko upande gani baada ya kusema hayo. Okay, so jamani, story ya mwisho kabisa kabisa ni kuhusiana na Zuchu pamoja na mke mwenzake. Leo Zuchu tunaye. Zuchu pamoja na mke mwenzake huyu Sara ambaye aliwahi kuwa mpenzi wa Diamond Platnumz siku za nyuma huko kabla Diamond Platnumz hajawa Diamond Platnumz tunayemjua sasa hivi. Kipindi hiko Diamond ni Nasib. So alikuwa ni mpenzi wake muda mrefu na walipendana sana, lakini Zuchu alienda kufanya interview katika media ya mpenzi wake, media ya Wasafi. Alivyoenda pale akaelezea baadhi ya vitu kuhusiana na penzi lake, lakini pia akaelezea ni kwa namna gani alichukizwa na interview iliyofanyika na Sara, huku watu wa kipindi fulani katika media hiyo wakiwa wamemhusisha Sara na ugomvi wa Zuchu na Diamond Platnumz, huku Zuchu akisema yeye hajaona bado wa kumzidi mpaka kumtoa katika nyumba yake ambayo kumtoa kwa mpenzi wake Diamond Platnumz, lakini anashangaa ambavyo watu wengine huwaga wanamhusisha Sara kwenye mapenzi yake. So Sara design ameona kama dharau, anaona jamani, huyu si mdogo wangu Zuchu, kwa nini anakuwa anaongea hivi while mimi sijaongea kitu? So Sara akaandika kwenye ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story, anasema anamquote Zuchu, anasema eti siwezi kumtoa wapi hapo, kwanza ncheke. Akaendelea, anayepamiliki hapo ni mpenzi wako, angekuwa anakuogopa kihivyo ma ex wasingeingia hapo watakavyo na kuongea watakavyo, eti mbingu na ardhi nyie siyajui. Sara huyo akaendelea kwa kusema kutakata siku mbili tatu basi imekuwa shida, watu husahau walikotoka, nyie nilale mie. Design kwamba Zuchu ametakata siku mbili tatu hizi and then anaona kwamba amesahau alipotoka. Okay. Sara akaendelea kwa kusema hivi nilivyo ndivyo alinipenda na sidhani kama kuna mtu aliwahi kupendwa nilivyopendwa. So wewe ukinidharau, yeye ananiheshimu mpaka basi, na kila mtu analiona hilo. Akaandika pale hashtag team no kuforce kwamba yeye sio king'ang'a, hang'ang'anizi penzi. Okay, Sara anaendelea. Sara alichefukwa jamani, kaandika. Amesema kupendwa kipaji changu, sijawahi kufosi, wanaonijua wanalijua hilo. Halo. Ye, ni Sala huyo. Sala ameendelea kwa kumalizia kwamba ndoa inaombwa chumbani mkiwa ndani ya shuka moja. Hujaelewa, imeombwa kwenye masteji, hujaelewa, na sasa inaombwa maredioni. Emu muoe jamani, tupumue. Ka, mbona king'ang'a? Akasema siwezi kukutoa kwenye nyumba yako na huku unalilia ndoa. Nyumba ipi sasa nyie? Okay, this is so heavy. Haya ni mazito kweli kweli. Okay, so Sara design kwamba anamwambia Zuchu. Unajua Zuchu ameenda kwenye radio and then akasema mwambieni bosi wenu anioe, like ameomba ndoa. Na tunakumbuka kuna show aliwahi kuifanya akasema mwambieni anioe, akamwambia mashabiki wamwambie Diamond Platnumz amuoe. So design kama Sara anamkumbusha Zuchu kwamba ndoa haiombwi maredioni, haiombwi kwenye stage, ndoa inaombwa chumbani mkiwa wawili kwenye shuka moja.
Huyo ni Sara, huyo ni Sara ex wa Diamond Platnumz. So ni hayo tu kwenye recap ya leo kutoka hapa Lokoma TV, na mimi hapa Mr. D Patrick ndo niliyoiongoza. Kikubwa tunahitaji maoni yako kuhusiana na issue hii, kuhusiana na hiki kilichotokea kwa between Sara pamoja na Zuchu. Unahisi nani ni mkorofi na nani kati ya Sara na Zuchu yuko sahihi, like anamwelewesha mwenzake ni a good way, kwa sababu tumeona Zuchu kweli ameomba ndoa muda mrefu sana, lakini pia tumeona Sara amekuwa ni mtu wa kustay kwenye nafasi yake, kwa sababu since ametambulishwa na Diamond hajawahi kuforce kitu chochote kutoka kwa Diamond, zaidi yuko busy na penzi lake huyo David King wake. Okay, this is recap ya Lokoma TV. Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia usiache kufuatilia katika Instagram account yetu kama Lokoma TV. My name is Mr. D Patrick na sign out.